That in the following weeks, I will be announcing names of men and women who will join me in delivering our promises to Kenyans.
Duru ziliarifu kuwa rais angetangaza majina ya waliosalia kabla ya kufunga safari kwenda Afrika Kusini, ambapo alifanya mkutano alasiri nzima na naibu wake kabla ya kuondoka. Na hayo yalipokosa kutimia, matarajio yakawa kuwa angefanya hivyo baada ya kurejea nchini. Siku mbili zimepita, Ikulu imesalia kimya. Rais akikutana na wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki jana na Lucy Gichuhi ambaye ni mzaliwa wa Kenya lakini seneta wa Australia leo. Baadaye rais na naibu wake wakifanya kikao cha faragha Ikuluni. Yote haya yakiendelea kuwaacha wananchi na makisio na kadhalika mawaziri ambao japo hawajasemekana kutokuwa katika kikosi atakachofanya kazi nacho rais katika muhula wake wa pili, bado angali katika hali ya hatihati.
I have nominated and forwarded the names thereof to the Speaker of the National Assembly, the following persons. For position of Cabinet Secretary, the Honorable John Munyes, the Honorable Ukur Yatani, and Mr. Kiraiko Tobiko.
Cha mno kikiwa kwamba majina hayo bado hayajafika bungeni hadi sasa.
Tunatarajia Mheshimiwa Rais atume majina za wale mawaziri wale wapya watatu, atume bungeni, na akituma bungeni, ile kamati ya bunge ambaye ina jukumu ya kuwachunguza mawaziri wale wamenominatiwa na rais itaanza kazi yake.
Kazi ambayo itahusisha wananchi kwa kuwapa siku 7 za kutoa maoni kuwahusu walioteuliwa na kisha kamati ya bunge kutafuta majibu kutoka kwa watu hao na kuchunguza iwapo wana tajriba ya kuwa mawaziri katika siku 7 za pili kabla ya kuandika ripoti na kuiwasilisha bungeni kwa mjadala ambao utapelekea kuidhinishwa au kukataliwa. Ikiarifiwa kuwa rais alipania kuwataja mawaziri 13 waliosalia kabla ya majina kuwasilishwa kwa pamoja bungeni, hamu ikiwa majina ya watatu waliotajwa yakiwasilishwa na yaambatane na nyadhifa walizopewa, hatma ya waliokuwa wakikalia viti hivyo itajulikana, hata ingawa wanaweza kupewa majukumu mengine. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.